Naitwa Aristote mzee wa vikao. Nachukua nafasi hii kwa kumwomba WemaSepetu msamaha kwa kumkwaza kwa interview niliyoifanya, kakasirika. Na siku zote ubinadamu ukikosea lazima umwombe mtu msamaha. Popote ulipo Wema, mimi kama ndugu yako, mimi kama kaka yako au mdogo wako, naomba unisamee. Umekwazika, nimejisikia vibaya ulivyokwazika kwa sababu sijategemea, nimechukua kama joke tu kama tunavyotaniana siku zote. Naomba unisamee, hivyo haitajirudia tena. Tuishi na ukaribu wetu wa siku zote, tuendelee kutegemeana, tuendelee kusaidiana hivyo. Yaani haitajirudia tena kile kitendo, kwa sababu nilichukulia kawaida, watu wakachukulia tofauti, afu wewe mwenyewe kikakuletea labda pressure mpaka ukakasirika. Kwa hiyo naomba msamaha kwa hilo, unisamee kama ndugu yako. Kwa hiyo sijamaanisha, ilikuwa just joke, lakini kwa sababu umekasirika, naomba unisamee popote ulipo, tuendelee kuishi.
Aristote ameweka video hiyo kwenye peji yake ya Instagram akimwomba msamaha WemaSepetu kwa yale ambayo ameyazungumza kupitia interview aliyoifanya na Kerry Mastori. Sasa imekuwa ni issue kubwa sana kiukweli baada ya Wema kuonyesha jinsi gani kaumia. Kwanza aliandika kwenye peji yake ya Instagram, haitoshi ameingia live alfajiri ya leo Instagram pia akilia kuonekana kwamba ameumia na ni kama watu wanamuandama wakati yeye anafanya maisha yake. Sasa Aristote ameona pengine sio uungwana, na hiki ndicho ambacho ameamua kukifanya kwa maana ya kuomba radhi kwa vile ambavyo amevizungumza. Sasa sio wote ambao walifurahishwa na kusema na kile ambacho Aristote amekifanya. Kuna watu ambao wameamua sasa kuja kumchana pia kwenye hii page yake baada ya kuposti hii video akiomba radhi. Nimeona Hamisa Mobetto ameandika maneno hapa na inaonekana pengine amekasirika naye pia. Ameandika, unaboa sana na unakera, ufike mahala ufanye maisha yako kama unavyompenda na kumheshimu mama yako, mkeo na wanawake wengine katika maisha yako, basi na wanawake wengine wanaokuhusu wanastahili heshima ya hiyo hiyo, na uache kila mtu aishi anavyotaka yeye na sio wewe. Najifunze kusifia upendacho bila kukandia vingine. Dunia ina nafasi kubwa sana ya kila mtu kung'ara. Nimeona watu wengi hapa wamekuja pia kumjibu Hamisa Mobetto. Hii ni comment ambayo ina dakika 15 mpaka sasa. Kwa hiyo naamini replies zitakuwa nyingi hapa. Nimeona Petit Mani amemwambia Hamisa, naomba tuende lunch leo. Mwingine Benedict Tilio mpiga picha ameandika, kaka ndio uombe msamaha ukiwa umeweka filter. Dr. Kumbuka ameandika, wewe ni mshikaji wangu ila kwa hili umekosea sana sana, tena jifunze kuwaheshimu wanawake wengine kama unavyomheshimu mkeo na mamako. Acha majigambo Aristote. Hii dunia pia kumbuka wewe ni jasiriamali, unawagawa watu kwa tabia yako ya ugaigai. Wenzio tunasemaga na njaa zetu, penda sana kujua utu wa mtu, sio kitu mshamba wa maisha wewe. Kiukweli umenikwaza, uso mrefu kama mtaa uliokosa mjumbe. Acha kupangia watu maisha ya kuishi, mshamba wa location wewe. Video inakuja, najua itakuuma, ila twende bato na mie sasa. Namfahamu Dr. Kumbuka kwenye mambo kama haya. So ni kama ameamua kununua huu ugomvi, ananunua vita hii ya Aristote ambayo alianzisha kumshambulia WemaSepetu. Mwingine kaandika heshimu wanawake bro. Mwingine ameandika lakini si ni ukweli. Mwingine ameandika kwanza amecheka. Wengi sana wanakuja hapa kiukweli kutokana na hiki ambacho amekiandika, uzito wake plus yale ambayo yametokea huko social media baada ya WemaSepetu kulia na kulalamika kwa nini wasimwache na maisha yake. Kila siku amekuwa akimwandama kumsema amedrop, hana pesa, anatembelea Uber na vitu vingine kama hivyo, na yeye anasema ameridhika na maisha yake. So why pengine wanamuandama kiasi hicho? Kwa sababu sio kwamba anaomba msaada kwa watu, anaishi maisha yale anayotaka yeye. Kwa hiyo imekuwa ni kitu kikubwa sana kiukweli, na watu wengi sana hapa wameingia kuendelea kumshambulia Aristote kwa yale ambayo ameyasema, mbali na kuwa ameomba msamaha. Lakini wanasema siku zote mtu akiomba msamaha ina maana amejua kosa. Sijui Wema ataichukuliaje hii, lakini hapa naona kuna watu kama kina Hamisa Mobetto wameingia front kumtetea WemaSepetu na kumchana Aristote. Niangalie comments nyingine hapo kwa sababu zinazidi kuongezeka kila muda. Huyu mwingine anasema Wema anasema hataki msamaha wako hadi umuite alokutuma. Tumechoka. Juzi mlikuwa wote kwenye upishi, leo unamkashifu adhabu yako viboko 100 hadharani. Mwingine ameandika acha umbea, tumbo linakusumbua, njaa kitu kibaya sana, utakufa mapema. Anyway, mwingine anasema umerudia tena, inamaanisha Wema mkubwa kuliko wewe. Mwingine anasema umezidi sana we jamaa, hata kama ndio uchao ila kwako ni udhalilishaji. Mwingine ameandika bado najiwazia tu, sawa.
Mwingine ameandika itoshe kusema msamaha huu unaoomba ni wa mchongo. Mwingine ameandika hatutaki mpaka na wewe ulie. Mwingine ameandika aisee haya maisha bwana. Mwingine ameandika bongo sio ya kuhama eti mzee wa vikao vya bunge. Mwingine anasema acha umama wewe na wewe ni family man, you should man up. Mwingine ameandika baba umepoa kinoma. Sawa ARISTOTE umesamehewa, mimi mwenyewe nilijua ni utani, sasa sijui yeye. Mwingine ameandika bro hatutaki matani gani hayo, pokea kwanza kichambo cha wanatizi wote then ndo utasamehewa. Unamsema mtu eti utani, utani kwenye maisha ya mtu, umkome. Sasa labda ARISTOTE hakuijua nguvu ya Wema. Unajua WemaSepetu ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wana mashabiki wengi sana hapa Tanzania, na kuna kipindi ikitokea labda ameshambuliwa, basi huyo mtu ambaye anashambuliwa timu ya Wema itadili naye kwa kiasi kikubwa. Sasa nadhani pengine hiki ndicho ambacho kinamtokea ARISTOTE baada ya hayo ambayo ameyasema, kwa sababu sasa hivi ni kama dunia ama mtandao umemgeukia yeye, wanamsema ndo hivyo, maisha yamegeuka kwa namna moja ama nyingine. Nimeona pia JOKATE Mwegelo, mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke, ameandika ifike muda sheria ifuate mkondo wake kukomesha tabia na hulka za aina hii kwenye jamii zetu, iwe funzo kwa wote. I believe you will do necessary. You will do the necessary. WemaSepetu akamtaga hapa Bestizo pamoja na Martin Kadinda. So JOKATE hapa mkuu wa wilaya anataka pengine sheria ichukue mkondo wake. Ifahamike kwamba alichokifanya ARISTOTE kinaitwa bullying, kumbuli mtu kwa maana ya kumdhihaki, kumsema vibaya kwamba amefeli na nini. Na bullying ni mbaya sana kwa sababu inamuathiri mtu kisaikolojia, inasababisha depression sometimes, ukifahamu kwamba Wema ni mtu maarufu. Kwa hiyo unaweza kaongea kitu ambacho kikachochea watu wazidi kumtukana, kumwandama, na ndio maana umeona leo analia. Haikuwa rahisi, wengine wanaweza kadhani ni mzaha, lakini ni maumivu ambayo anayapitia kutokana na maneno haya ya mtandaoni. So kuna wengine wanafikia katika level mbaya ya kucommit suicide. Tumeshuhudia mastaa wengine wengi tu nje huko wakifanya vitu ama kuchukua maamuzi magumu kutokana na maisha haya ya kusemwa mitandaoni vibaya. Kwa hiyo ndio maana JOKATE hapa anasema masuala haya ya sheria na nini. Nadhani pengine ARISTOTE ana haja ya kumtafuta pia WemaSepetu mwenyewe binafsi, wakazungumza kuona pengine wanayawekaje, kwa sababu kwa kinachoonekana hali inazidi kuwa mbaya. Nimeona pia rapa wa kazi naye aliandika kwenye peji yake ya Instagram. Hebu ni cross check hapa haraka haraka kile ambacho alikiandika kutokana na haya mambo ambayo ARISTOTE ameanzisha kwa WemaSepetu, yeye akidai kwamba ilikuwa ni utani tu anaufanya. Wakazi ameandika tuache ulimbukeni, stand with Wema, I stand with WemaSepetu. Mimi nikiwa Tanzania naendesha Toyota, ila pia napanda bodaboda, acha Uber na Bolt, ila nikiwa Marekani naendesha Range Rover na sometimes Ford Nissan truck. Nachoendesha sio kinachonitambulisha, thaminisha wala kuniheshimisha. Mimi ni na utu wangu, fikra zangu, hulka yangu na tabia zangu. India Arie aliwahi kuimba, my worth is not determined by the price of my clothes. Ulimbukeni wa watu wengi ndio inafanya vitu vidogo kama mavazi na gari, which are not real assets, kuwa big deal. Na pia ukijumlisha na uchawa wa kutaka kumfurahisha mtu wanamletea upambe. Mnaweza kuwasifia watu wenu bila kuwasema vibaya wengine. WemaSepetu, pole kwa hili kukuumiza, ila usingezingatia my dear, maana I know you know better. Live your life the way you want or see fit and within your means, and try to have fun. People who matter don't mind, and people who mind don't matter. Mfano mmojawapo ni hicho kijamaa. So hapa Wakazi naye anazidi kukandamiza kile ambacho kimetokea huko kati ya ARISTOTE akimshambulia WemaSepetu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba watu wengi kiukweli wameweza kumgeuka ama kumgeukia bwana ARISTOTE na kumwandikia haya ambayo wameandika kwa sababu ya kudhani kwamba amekosea. Anyway, naona nafasi pia kutoa maoni yako kutokana na haya ambayo yameandikwa na JOKATE Mwegelo, lakini pia wakazi kama hivi Hamisa Mobetto, Dr. Kumbuka na wengineo, plus msamaha wa ARISTOTE, unakaa upande gani ama unayachukuliaje haya yote? Kwenye sehemu ya comments hapo niandikie, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.